I see an indication that the Honorable Patrick Musimba has an intervention.
Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi ana kibarua siku ya Jumanne mswada kumhusu utakapojadiliwa. Mswada huo wa kumtimua uliowasilishwa bungeni na mbunge wa Kibwezi Magharibi Patrick Musimba unadai Muturi ana kiburi na hupendelea upande wa Jubilee, lakini wabunge wa Jubilee wanadai mswada wa kumng'atua Muturi umechochewa kisiasa na kuwa watatumia wingi wao bungeni kumkinga dhidi ya makali ya wanaCORD.
Na ninataka nikuambie ikifika Jumanne hata utaona wajumbe wengi ambao ni wa CORD vile vile wakimsupport speaker, kwa sababu kwa wakati hii simuoni akiwa na shida na mtu yoyote katika nyumba hiyo.
Lakini nataka kumwambia spika wetu hakuna pahali ataenda, kwa sababu anajua kazi yake na anafanya vizuri.
Na hata kama Musimba hatafua dafu katika jitihada zake za kumtimua Muturi, wabunge wa upinzani wanasema watakuwa na nafasi nzuri ya kutoa dukuduku zao kuhusiana na udadisi wao kuhusiana na utendakazi wa Muturi tangu walipochukua usukani miaka 2 iliyopita.
You have never seen, I've been a member of parliament for more than 20 years, and I've never seen a biased speaker like this particular speaker, which is there. This is the most partisan speaker we have ever had.
Muturi kwa upande wake amesema masaibu yake yanatokana na msimamo waliochukua kuhusiana na kero la ufisadi bungeni na uamuzi wake wa kusimamisha kwa muda majukumu ya kamati ya uhasibu bungeni inayoongozwa na mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba kuhusiana na madai ya ulaji rushwa. Katibu katika Wizara ya Ulinzi Mutea Iringo anayedaiwa kutoa mlungula wa shilingi milioni 1.5 kuishawishi kamati ya PSC muondolee lawama kuhusiana na utumizi mbaya wa shilingi bilioni 2.9 hapo kesho anatarajiwa kufika mbele ya kamati ya mamlaka bungeni ili kuhojiwa kuhusiana na swala hilo. Swala la ufisadi bungeni limeibua mseto wa hisia katika ulingo wa siasa.
Unakuta ati hapa makamati wa bunge wanapewa rushwa ili kusafisha wale ambao walihusika na ufisadi. Ni kama yule mtu ambaye ameiba chakula chako, anakimbia na chakula, wewe unatuma mbwa amfuate huyo yeye. Sasa ile ambaye mbwa anamfuata anachukua mafupa anarushia mbwa. Sarushia mbwa mafupa, mbwa anawacha kufuata yeye, anakukula na mafupa.
Muungano wa CORD ukidai serikali imeshindwa kupambana na kero la ufisadi. Lakini naibu wa rais William Ruto ameitetea serikali na kudai imefanya juu chini kukabiliana na ufisadi na wafisadi.
Everything from Anglo Leasing through to the IEBC, all the way to the other areas of anti-corruption, Kenya ethics and anti-corruption. All these institutions were set up when our colleagues who are trying to blame us were running either the NAC government or the Nusu Mkate government. They should be the least people to try and point fingers at us.
Ruto alikuwa akiwahutubia waumini wa kanisa la AIC mjini Eldoret alikohudhuria ibada ya Jumapili. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.